Na mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, karibu sana kwenye tamrini ya Channel One. Leo hii ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 29 mwezi Julai mwaka wa 2020. Natumai ya kwamba popote pale ulipo umzima na ya kwamba siku yako imeanza vyema na inaendelea vyema kufikia sasa hivi. Karibu sana kwenye tamrini ya Channel One. Kama kawaida, mtazamaji, yetu ni kukupasha yote ambayo yanajiri kote nchini, hususan wakati huo huo, wakati ambapo taarifa hizo zinajiri. Na mtazamaji, mojawapo ya taarifa ambayo tunafuatilia ni kuhusiana na Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ambaye leo hii amekutana na wahudumu wa afya, na hivyo basi tutakuwa tunapata taarifa yake wakati wowote kuanzia sasa hivi, maanake atakapokuwa akizungumza tutakuwa tunakupeleka moja kwa moja ili kupata taarifa kamili. Na vilevile mtazamaji, hapa kwenye studio tunazidi kuangazia athari za virusi vya korona na hususan katika sekta mbalimbali, na leo hii tutakuwa tunagusia sekta ya elimu, jinsi ambavyo imeathirika na vilevile wanafunzi wameathirika vipi na ni njia zipi ambazo wanatumia angalau kupata elimu wakati huu ambapo wako nyumbani kwa muda mrefu na hatima yao kwa sasa haijulikani. Na hivyo basi nitakuwa nikizungumza naye Jasper Ondimu ambaye ni mwalimu na bila shaka atakuwa anatufafanulia tu zaidi kuhusiana na zile mbinu ambazo wanafunzi wanatumia pale nyumbani kupata ile elimu. Lakini hayo tutakuwa tunayapata hapo baadaye kidogo. Kwa sasa hivi tuanze kwa kupata shajara. Naam, karibu sana mtazamaji, naitwa Nancy Okware na mfasiri wa lugha ishara ni Susan Thuku, kunradhi ni Lucy Mwaura. Na bila shaka ikiwa una maoni yoyote na mapendekezo kuhusiana na taarifa ambazo tunakuwasilishia leo hii, basi kumbuka kuwasiliana nasi kupitia kwenye mtandao wa kijamii kwenye Twitter @KBC Channel 1, @NancyOkware, na vilevile pale kwenye mtandao wa Facebook KBC Channel 1 News na Nancy Okware. Bila shaka mtazamaji, kama nilivyokujuza ni kwamba mada yetu leo ni kuhusiana na yale masomo ya pale nyumbani, ambapo baada ya janga la virusi vya korona wanafunzi wamelazimika kusalia nyumbani kwa muda mrefu, na hivyo basi wanatumia mbinu mbadala ya kupata elimu, angalau ikiwa utafika wakati ambapo watarejea pale shuleni wawe wamejipanga vyema na wawe bado wanakumbuka baadhi ya yale masuala ambayo walikuwa wameyasoma. Na hivyo basi ni mfumo ambao umekuwa na changamoto zake, na ningependa wewe mtazamaji utupe tu maoni yako kuhusiana na hali ilivyo humu nchini, kuhusiana na masomo ya nyumbani, changamoto ambazo unakumbana nazo ama wale watoto wanakumbana nazo, na ni kipi ama msaada upi ambao pengine serikali ikiutoa zaidi basi watoto zaidi watanufaika. Na basi tukisubiri mchango wako kupitia kwenye mitandao ya kijamii, bila shaka kwenye studio nitakuwa nazungumza naye Jasper Ondimu ambaye ni mwalimu. Karibu sana Bwana Jasper kwenye studio zetu leo hii. Ni furaha yangu kukutana nawe kwa mara nyingine.
Asante, nashukuru. Nimefurahi nimefika studioni leo hii na kuna jirani yangu pale nyumbani. Acha nianze kwa kulipa deni. Anaitwa Mohamed Ali.
Aha.
Anasema kwamba wanafuatilia taarifa zako sana na akaniambia nikupe salamu, natumai umezipokea.
Naam, bila shaka nimezipokea. Asante kwa kuzifikisha.
Naam. Naam. Alafu pia kabla kwanza kipindi chetu cha leo, ningependa kutuma risala zangu za rambirambi. Ulimwengu wa Kiswahili umempoteza bingwa fulani alikuwa anaitwa Abdalla Mwasimba. Sijui kama unamfahamu. Alikuwa ni mshairi mwenye tajriba ya hali ya juu. Hata natumai aliwahi kufanya kazi hapa KBC akiwa analeta kipindi cha maigizo mbalimbali. Kwa hivyo alikuwa ni mzee ambaye alikuwa anagani mashairi kwa utaalamu wa hali ya juu na ameweza kutangulia mbele za haki leo hii. Tunaomba Mwenyezi Mungu amrehemu.
Na bila shaka manake ni pigo kubwa. Nimetazama pale kwenye mitandao ya kijamii wananchi hususan wale wapenzi wa lugha ya Kiswahili wakituma risala zao za rambirambi.
Naam.
Kumbuka ya kwamba haya yanajiri tu muda mfupi baada ya mwenzetu Ken Walibora kuaga, hivyo basi kumaanisha kwamba ni pigo kubwa katika upande wa Kiswahili, na tunatumai ya kwamba wewe kama mshairi kuna yale ambayo mnafanya angalau kujaribu kuziba ule ufa ambao unasalia.
Naam. Naam. Naam, bila shaka wajua, kadri muda unavyokwenda inafaa pia sisi vijana tuamkie, kwa sababu wajua muda unavyozidi kuyoyoma ni kwamba hawa pia nao wanaondoka kwenye jukwaa. Kwa hivyo ipo haja yetu vijana kuweza kuamkia na kuja kuchangia. Ndio maana huwa anachangia sana maswala ya elimu. Wajua kuna wale wazee wetu ambao wamekuwa wakichangia maswala ya elimu, sasa hivi wanastaafu, wanaondoka, na ipo haja ya yetu sisi ambao sasa tunapokezwa mikoba kuweza kujitokeza na kuendeleza yale ambao walikuwa wanafanya. Naam.
Na pengine kama Mswahili na vilevile mtunzi wa ushairi na vilevile mwalimu, unaona ya kwamba kizazi kile ambacho kiko sasa hivi kinakumbatia lile jukumu kwa njia inayostahili.
Naam.
Unaona ya kwamba tunayo matumaini katika siku za usoni ukitazama kizazi cha sasa hivi?
Naweza nikasema kwa kweli huo unaweza ukawa mdahalo, kwa sababu wengi wanaosoma yale mashairi ya siku hizi utapata kwamba si kama yale ya zamani. Ungekutana na mzee Abdalla Mwasimba kuganie shairi ungefurahi, ungehisi utamu wa lugha. Lakini siku hizi kuna baadhi ambao wataandika insha wakasema ni shairi. Kwa hivyo viwango huenda vimeshuka, viwango vimeshuka sana. Hata ukiangalia baadhi ya magazeti nchini ambayo zamani yalikuwa yakichapisha mashairi, kwa mfano Taifa Leo, siku hizi ukiangalia mashairi ambayo yanaandikwa kule, kwa kweli mengine yanatoa moyo. Kwa hivyo ipo changamoto kwamba hawa ambao ni malenga wanaoibuka, japo mimi si malenga, mimi ni mchambuzi tu. Wale ambao wanaandika mashairi, ipo haja ya kuweza kuiga Abdalla Mwasimba. Wanaweza wakatazama hata jinsi alivyokuwa akigani mashairi kwenye YouTube, yupo pale kwa ajili ya kumwenzi na kumheshimu huyu mzee wetu ambaye amekwenda mbele zake. Naam.
Na bila shaka tunaangalia kizazi cha sasa hivi, na ningependa tu pengine kauli yako kuhusiana na unapotazama si ushairi tu, hata nyimbo zenyewe, manake ni kama ni ushairi vile vile, wanapitisha ujumbe fulani, lakini unapotazama na kusikiza nyimbo za kisasa ni kwamba kunazo zile ambazo zina ujumbe, lakini nyimbo nyingine ni kwamba zinapotosha.
Naam. Naam.
Je, ni kwamba hawa waimbaji na vilevile watunzi wa shairi hawasomi kutoka kwa wale ambao wamekuwepo, ama ni kwamba wanasoma lakini hawataki kusoma?
Naam, nishawahi kusikia watu ambao wanasema nyimbo za siku hizi hazina ujumbe wote, hazina maana. Nadhani ni mapito ya wakati. Kwa mfano mtu hawezi ukatarajia mtu akaanza kuimba wimbo kama Franco. Unajua Franco kilikuwa kipindi chake, na siku hizi vijana wataimba miziki ya kufoka, ni kizazi hiki. Kwa hivyo kwa kweli ukisikiza hizo nyimbo huwa zina ujumbe. Nadhani sisi wenyewe kwamba baadhi ya watu ambao labda umri wao umekwenda kidogo hawezi wakaona ule ujumbe, lakini ujumbe upo na ndio sanaa ya kisasa. Kwa hivyo sidhani kwamba tunatarajia waanze kuimba kama kina Madilu, kina Franco, kina Tabu Ley. Kwa hivyo ni mapito ya wakati na njia ya kisasa ya kuwasilisha nyimbo ndio hiyo, na vijana wameikumbatia. Kwa hivyo waendelee, sidhani kuna tatizo lolote.
Na bila shaka ni mjadala mkubwa, manake kuna wale ambao wanauenzi ule mziki wa aina ya kitambo, lakini kuna wale ambao wanapoona kizazi cha sasa hivi, naam, lakini vijana wanayopenda sasa hivi ni hii inayojulikana kama gengeton, ilhali wazee wana mambo mengine upande ule.
Naam. Hasa wazee. Naam. Naam. Naam.
Ni mjadala na bila shaka ni swala ambalo tunatumai ya kwamba mziki utazidi kuenziwa humu nchini.
Naam.
Na tukisalia kwenye mada ya leo hii ambapo tunazungumza kuhusiana na athari za janga la virusi vya korona hususan katika sekta ya elimu. Wengi baada ya virusi vya korona kutambulika humu nchini ni kwamba ndiposa wengi wakasikia kuhusu masomo ya nyumbani yakakumbatiwa kwa uzaidi. Hebu tueleze kwanza kabisa chanzo kilikuwepo cha masomo ya pale nyumbani kabla ya hata janga la virusi vya korona.
Naam, kwa kweli hilo ni swali zuri kabisa, kwa sababu hili janga la korona limeweza kubainisha ama kudhihirisha mapungufu makubwa ambayo yamekuwa katika sekta ya elimu. Sasa mada ambayo tuzungumzie leo niyo mada ya homeschooling. Sasa homeschooling ni tofauti na schooling at home.
Kile ambacho kinaendelea sasa hivi ni schooling at home, kwamba labda shule walimu wanaketi pengine nyumbani kwao ama shuleni, alafu wanafunza kupita kwa mtandao kwa kutumia tarakilishi. Lakini tunapozungumzia homeschooling sasa, hapa ni pale ambapo mzazi, tuchukulie kwamba mimi Jasper tuseme nimeoa alafu nina watoto wawili, kisha nikaketi na yule mke wangu tukakubaliana kwamba wewe mke wangu utakwenda kazini, kazi yako itakuwa ni kufunza hawa watoto. Mimi nitakuwa nafanya kazi, nitakuwa nikiweza kukidhi mahitaji, lakini we kazi yako itakuwa ni kufunza watoto. Yule mama ama sisi wawili sasa ambao tumeoana, tutaangalia ni mtaala gani tunataka, na kuna mitaala mingi. Kuna ule mtaala wa 844 844. Kuna mwingine ambao unaitwa, unapendwa sana na wengi, unaitwa Accelerated Christian Education. Ni mtaala wa Kimarekani na wazazi wengi zaidi wanafanya huo mtaala. Kuna ile ya IGCSE. Kwa hivyo we mzazi utakuwa unaketi pale nyumbani unafunza hawa watoto, hiyo ndio tunasema ni homeschooling. Lakini schooling at home nimesema ni ile walimu tu wanafunza kutoka shuleni. Na tungekuwa na hii homeschooling sasa hivi, nadhani huenda tungekuwa tunapunguza haya mapungufu ambayo yamejitokeza katika sekta ya elimu, kwa sababu kuna baadhi ya wazazi ambao wamekuwa wakiendelea na hii homeschooling ambao sasa hivi wao haoni athari kubwa kwa sababu masomo yanaendelea. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti ya schooling at home na homeschooling. Naam.
Na unapolinganisha hayo mawili, pengine ni ipi ambayo ina manufaa zaidi kwa mwanafunzi? Maanake utapata ya kwamba yule ambaye wazazi wameamua asikwende pale shuleni, mzazi ana lile jukumu la kuchagua ni mambo yapi ambayo atasoma, lakini yule mwingine ambaye anafunzwa kupitia kwa mwalimu, kama wakati huu ambapo tunaona wakati wa janga la corona, ni kwamba wanafuata ule mtaala ambao umewekwa na Wizara ya Afya.
Naam. Naam.
Je, ni ipi ambayo ina manufaa hususan katika siku za usoni wanapokwenda kutafuta ajira, ingawa sasa hivi tunataka kukumbatia zile skills badala tu ya kutegemea kwamba uajiriwe?
Naam, naam. Naam. Zote zina manufaa, lakini inategemea we mzazi unalenga nini haswa. Tunapozungumzia homeschooling hapa ni pale ambapo mzazi umeamua, unasema unataka huyu mtoto wako awe na mbinu mbalimbali mbali. Kwa mfano unaweza kumfunza yule mtoto mambo ya uvumilivu, mambo ya kufanya utafiti, kwa sababu utafiti umeonyesha kwamba hawa watoto hasa ambao wanasomea nyumbani hata wana uelewa mkubwa, pia wana ile tunasema ni high self esteem. Wana mbinu mbalimbali. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mzazi unalenga kumlea yule mtoto jinsi unavyotaka, kwa sababu unapompeleka shuleni pale wewe labda hujui hata kile kinachoendelea kule, lakini mtoto unapomfunza pale nyumbani unahakikisha kwamba umemlea jinsi ambavyo unavyotaka. Na kuna wanafunzi wengi tu ambao wamefanya hii homeschooling ambao wameingia katika vyuo vikuu mbalimbali, na imedhihirika kwamba hawa wanafunzi ikilinganisha na wengine wamepevuka zaidi kwa sababu mzazi alikuwa pale anamfunza. Na pia kuna swala la talanta. Kwa mfano katika hiyo homeschooling, tuchukulie masomo yataisha kule, yataisha saa 6. Saa 8 itakuwa sasa labda ni kucheza gitaa, kucheza violin, michezo mbalimbali. Sasa mtoto atakapokuwa amemaliza au mfumo atakuwa ni ile tunasema kwa Kiingereza all rounded. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mzazi na kwa Kiingereza wanasema there are some values you hold dear to and you want to impose these skills and values to your kids. You want to do it by yourself, then that is the best way to go. Naam.
Naam, bila shaka ni mjadala mzuri pale manake tutakuwa tunazungumza kuhusiana na hayo na tufahamu ikiwa hiyo ndio ndoto ambayo kila mmoja anastahili kuwa nayo.
Naam.
Manake sasa hivi kuna janga, masomo ya kawaida yameathirika, lakini kuna wale ambao wazazi waliamua wasomee pale nyumbani kuanzia kitambo na sasa hivi hawajaathirika.
Naam.
Tutakuwa tunazungumza kuhusiana na hayo baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kwa sasa hivi mtazamaji, ningependa tuchukue pumziko fupi, kisha tutarejea na mengi zaidi.
When we moved from analog to digital, we took the opportunity to share our talanta. And the rise of local radio represented our voices mtaani. And now, in these difficult times, free educational shows are helping our children learn from home.
And new ICT and educational platforms are going to make sure that no one is left behind.
Mawasiliano kwetu, nguvu kwako. The Communications Authority of Kenya, opening your world.
The date for the FA Cup final is set, and so are we as Arsenal and Chelsea face off again on the 1st of August at Wembley. The All London affair will be broadcast live and exclusive on KBC Channel 1 this Saturday from 7:30 p.m.
Cesar Azpilicueta again for Giroud. Oh, and it's found a way through.
Heads up. It is a showdown worth your wait.
This weekend on KBC Channel 1.
Kwa sababu yeye ana pesa, amekuja kuwanyanyasa nyinyi. Ndio. Jambo hilo nitalisimamia mpaka dakika ya mwisho.
Safari hii ndiyo mwisho. Mimi mwenyewe nitafanya mambo yangu, nimtengeze ende rehab moja kwa moja.
Mama ndo nguzo. Bila mama hakuna nchi, bila mama hakuna boma. Wamama hoye!
Nani atanilinda mimi?
Dad, haimaanishi nikifungua ofisi yangu sitafanya kazi zako.
Sasa hizi tutafanya nini? Wajua wakati wa siasa, Suleiman, kila mmoja atakuja hapa saizi, alafu tumefelewa juzi.
Naam, karibu mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Tamrini ya Channel 1. Shukran sana kwa kuzidi kutazama. Hapa kwenye studio nilikuwa nazungumza naye Jasper Ondimu ambaye ni mwalimu, na bila shaka baadhi ya masuala ambayo tunaangazia ni kuhusu masomo ya nyumbani wakati huu wa janga la virusi vya korona, na vilevile kuangazia wale ambao tayari walikuwa wameamua kuwasomesha watoto wao kutoka nyumbani kitambo kabla hata janga la korona kushuhudiwa humu nchini. Hivyo basi tunaangazia tu zile changamoto ambazo zipo na vilevile manufaa. Na hivyo basi mtazamaji, kumbuka ya kwamba unaweza kuchangia mada hii kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwenye Twitter @KBC Channel 1, @Nancy Okware, na vilevile pale kwenye Facebook KBC Channel 1 News na Nancy Okware. Bila shaka tupe maoni yako kuhusiana na mada yetu ya leo. Na Mwalimu Jasper, tulipokuwa tunakwenda pale mapumzikoni, ulikuwa unatueleza kuhusiana na wale walimu ama wazazi ambao wameamua kwamba tangu kitambo kwamba watoto wao watakuwa wakisoma pale nyumbani.
Naam. Naam.
Hebu tueleze changamoto pengine ni zipi ambazo wanakumbana nazo, ukitazama ya kwamba kuna yale malipo, ukizingatia karo ya nyumbani na pale shuleni.
Naam.
Je, ukilinganisha hivi changamoto kuu ni ipi haswa?
Changamoto ya kwanza ni yule mzazi mmoja, aidha mama au baba, kusalia nyumbani kuweza kuwafunza wale watoto. Kwa sababu chukulie kama ni mama atakuwa anaangalia wale ambao walikuwa wanafanya kazi nao wameendelea kitaaluma, wanazidi kupata cheo, lakini yeye amekaa kule nyumbani. Kwa hivyo swala hilo linaweza kumpa msukumo fulani. Alafu pia kuna swala la mapato. Wajua sasa ikiwa mama atasalia nyumbani, itabidi yule baba afanye kazi kwa bidii zaidi, atafute hela za kutosha ili aweze kuziba lile pengo la kifedha ambalo limeachwa na mama. Kwa hivyo lazima awe ni mtu ambaye anajiweza vizuri. Alafu pia lazima awe na uwezo wa kifedha kununulia wale watoto baadhi ya zana ambazo wanaweza kutumia. Kama ni zana za mziki, anunulie kule nyumbani, kwa sababu inaweza ikaleta, niseme kwamba ni hali ya usumbufu fulani pale nyumbani. Wajua mtoto amezoea mama, leo unaamka unamfunza haya, kesho unamfunza haya. Kwa hivyo kuna ile swala la boredom ambalo linaweza likajitokeza. Ndio maana itabidi yule mzazi aweze kumhusisha huyu mtoto kwa mambo mengi, kucheza, kuenda kuogelea. Alafu pia katika homeschooling wakati mwingine labda ni wazazi wanashirikiana, inakuwa ni kama jamii. Kwa hivyo kuna haja ya kupanga kuenda ziara fulani, kuenda kwenye hifadhi mbalimbali, kwa mfano museum, kwenda tu katika ziara mbalimbali kuhakikisha kwamba wale watoto wanasoma. Na mimi binafsi yangu ingekuwa kwamba ni uwezo, bila shaka ni njia nzuri zaidi ya kuweza kuwalea wale watoto vile unavyotaka, yaani unawafinyanga jinsi ambavyo unataka kuliko kumpeleka mtoto pale skuli ambapo pale skuli sasa atakuwa jinsi ambavyo labda utaki. Alafu pia jambo jingine ni kwamba huyu mtoto anapokaa kule nyumbani, kuna tunasema ni mtaala. Wajua mtaala wa Kenya jinsi ambavyo umesukwa, huo mtaala umesukiwa hadi wale watoto ambao hawajiwezi kabisa kimasomo. Kwa hivyo ukipata mtoto ambaye ni mwerevu, mtaala wa miaka 4 anaweza akaufanya kwa miaka 2, kwa sababu pale nyumbani ana muda mwingi wa kusoma. Kwa hivyo kwa kweli ili swala la homeschooling ni swala ambalo tunafikiria kama taifa. Watu wengi hawajaelewa homeschooling ni nini. Wakati ambapo tunaona kwa ina manufaa mengi kwa taifa na inaweza ikatuepusha na changamoto nyingi. Kwa hivyo ipo haja hata yenu kama vyombo vya habari muweze kuangazia zaidi kuhusu faida za homeschooling, kwa sababu ukiangalia hata baadhi ya karo za shule za binafsi humu nchini ukilinganisha na homeschooling, homeschooling karo yake inakuwa ni chini kidogo. Kwa hivyo ipo haja ya vyombo vya habari, sisi kama taifa tuzindukie hili swala la homeschooling. Naam.
Na tukisalia kwenye hilo swala, kuna wale wazazi ambao pengine hawajiwezi, anapopata shilingi 100 kwa siku anafikiria jinsi ambavyo atanunua chakula kwa ile familia.
Naam. Naam.
Unapata ya kwamba pengine kile ambacho anaona kwake ni rahisi zaidi ni kumpeleka mtoto shuleni katika shule ya umma. Je, inaonyesha ya kwamba basi idadi kubwa ya watu hawatanufaika ikiwa mfumo huu utakumbatiwa? Ni kwamba utakuwa unawazingatia wachache, lakini kuna wale ambao lazima itabidi wasalie kwenye ule mfumo wa awali.
Itategemea na sera ambazo serikali itaweka. Hadi sasa nchini Kenya hakuna sheria ambayo inaongoza homeschooling. Wizara ya Elimu huwa inawataka wale wazazi ambao wanawafunza watoto wao nyumbani wajisajili na wizara. Kutoka hapo serikali haihusiki mahali popote. Kwa hivyo kuna pengo kubwa la kisheria kutoka kwa serikali. Ndio maana ipo haja ya serikali kubuni sheria ya kuongoza hayo maswala ya homeschooling. Alafu pia nakuja mbinu mbalimbali, kwa Kiingereza incentives, kwamba ni vipi serikali inaweza ikawasaidia wale wazazi ambao hawajiwezi lakini wanataka kuwafunza watoto kule nyumbani. Kwa hivyo ni swala ambalo hatujaekeza kama taifa, lakini ni swala ambalo linaweza likatukwamua zaidi kutoka kwenye hata sasa hivi maadili yamezorota. Wasichana wengi wanatiwa mimba, wavulana wanatumia dawa za kulevya. Ikiwa unafanya homeschooling, unamwona yule mtoto wako hapo, unamzungumzia kwa sababu kwa mfano tunapozungumzia ACE, Accelerated Christian Education, hayo mambo yote yanafunzwa kule. Kwa hivyo tutakuwa tunaokoa kizazi hata kimaadili ikilinganishwa na hali jinsi ilivyo, kwa sababu mahali ambako tunaelekea sasa hivi ni mahali ambapo kizazi kimeweza maadili yameweza kuharibika. Kwa hivyo homeschooling ambayo inasaidia kuweza kuinua yale maadili, kwa sababu mtoto unamlea jinsi unavyotaka na kumwelekeza jinsi unavyotaka, tutakuwa tunazuia huo uozo wa kijamii ambao upo sasa hivi. Naam.
Na vile vile itakuwa njia moja ya kuhakikisha kwamba huyu mtoto anapata zile mbinu za kumfaa katika siku za usoni. Maanake kama mzazi unaamua ikiwa atafunzwa kufanya hivi na vile, na vile vile unazingatia kile ambacho mtoto anapenda kufanya.
Naam.
Maanake sasa hivi wengine wanajiuliza pengine huyu mtoto pengine anataka kuwa daktari katika siku za usoni, ama angependa kuajiriwa, angependa kujiajiri, ambayo ndio ndoto ambayo kila mmoja anayo kwa sasa.
Naam. Naam. Naam.
Atakuwa na changamoto ipi pale katika siku za usoni? Maanake anapopeleka karatasi zake na mwingine apeleke aseme ya kwamba yeye alikuwa shuleni lakini yeye alisomea nyumbani, basi anahofia kwamba kutakuwa na ule hakutakuwa na usawa pale.
Hapa nchini Kenya ukitaka kujiunga na chuo, kwa mfano ikifikia mahali ambapo watoto sasa wanafaa kujiunga na chuo, kuna ile tunasema ni equalization ambayo hufanywa na KNEC. Vyeti vinaletwa alafu wanalinganisha kisha yule mwanafunzi anaingia chuoni. Na jinsi ambavyo nilisema, utafiti ambao umefanywa unaonyesha kwamba hawa watoto ambao wanashiriki kwenye homeschooling Katika masomo wanaonekana wana afadhali zaidi na watoto ambao wamesomeshwa katika huu mtaala wa kawaida na wanafunzi wenzake, kwa sababu huyu mtoto kwa mfano ataamka asubuhi labda apike chakula nini, mama muonyeshe na kadhalika, alafu baada ya hapo sasa atakuwa anaingia maktabani anafanya utafiti wa hali ya juu. Nilikuwa nazungumza na wazazi fulani ambao walikuwa wananiambia, mwalimu fulani samani, akaniambia kwamba aliangalia kazi ya hawa watoto ambao wanashiriki katika homeschooling, jinsi ambavyo amefanya ule utafiti inashinda hata baadhi ya wanafunzi katika chuo kikuu, na ni mwanafunzi wa shule ya upili. Kwa hivyo katika ile homeschooling kuna ile tunasema ni kuna ile strictness, kuna research, kuna yani huko sasa ndio mtoto anafinyangwa vizuri. Kwa hivyo wazazi wasije wakahofia kwamba mtoto wangu asipotangamana na watoto wengine kule shuleni, kwa hivyo hata huenda akawa ni very antisocial. La, huyu mtoto atakapokuwa anakuwa, hata nimesema kwamba kuna swala la self esteem, huyu mtoto hata kujieleza atakuwa vizuri, ataepuka hata lafudhi ambayo inatatiza watu wengi. Kwa hivyo kuna manufaa mengi ambayo yameweza kutokana na hiyo homeschooling, japo kuna baadhi ya watu ambao labda wanahofia changamoto fulani, lakini katika utafiti ambao nimefanya, hata nikirejelea utafiti wa watu wengine kuhusu homeschooling, hakuna ushahidi ambao umetolewa kuonyesha kwamba watoto ambao wanasomea nyumbani wana udhaifu fulani. Utafiti unaonyesha kwamba kuna manufaa mengi ya kumfunza mtoto nyumbani, lakini sasa changamoto ni kwamba hapa nchini Kenya ule uwezo wa kifedha ndio changamoto. Lakini ingekuwa kwamba ni uwezo, mimi ningekuwa katika serikali ningekuwa natetea huu mfumo wa homeschooling, kwa sababu kuna mambo mengi tutasuluhisha kama taifa kupitia kwa huu mfumo wa homeschooling.
No.
Naam.
Lakini ningependa tu tuzungumze zaidi kuhusiana na hili swala la mtoto kutotangamana na watoto wengine. Maanake unapopata akiwa pale shuleni anatangamana na watoto wengi kwa siku, na anapata vile vile kujua jinsi ya kuzungumza na vile vile kusuluhisha mizozo pale, lakini huyu mtoto ako pale nyumbani anasoma akiwa peke yake.
Naam. Naam.
Je, huoni kwamba itampa hiyo antisocial behavior?
Sasa kwa wale ambao wanafanya hii homeschooling, kwa mfano kuna homeschooling ambayo inaendelea maeneo ya Karen. Yule mtoto ambaye anafanya homeschooling huwa ni wazazi wamekuja pamoja. Hawa watoto ambao wanafanya homeschooling hukutana, tuseme katika ziara mbalimbali, huwa wanafanya mambo kwa pamoja, na kupitia njia hiyo basi wanaweza kutagusana, ile interaction. Kwa hivyo hakuna utafiti ambao umefanywa kuonyesha kwamba huyu mtoto ambaye anasomea njia hii itafika mahali kwamba kuna baadhi ya mbinu za kuhusiana na wengine atakuwa nazo. Nadhani ni jambo ambalo ni la kufikirika tu, si kwamba kuna utafiti wa moja kwa moja kuonyesha kwamba mtoto atakuwa very antisocial, hawezi akazungumza. Ndio maana nimesema kinaya ni kwamba hawa watoto ambao wengi wanasomea homeschooling huwa wana very high self esteem, good confidence, good skills na kadhalika. Naam.
Naam, bila shaka ni swala ambalo linazidi. Kwanza sasa hivi ningependa tu tuzungumze kuhusiana na hali ilivyo humu nchini na ulimwenguni kwa ujumla.
Naam.
Sasa hivi watoto wanasoma pale nyumbani, wengine tayari walikuwa wameshaanza, wanafahamu hali, kwa hivyo hawajaathirika kwa njia yoyote, maanake wanaendelea na masomo. Lakini wale ambao walikuwa wakikwenda pale shuleni sasa hivi inawabidi kutegemea pengine mitandao ya kijamii kupata yale masomo, wengine kusoma kupitia kwenye runinga. Hebu tueleze kuhusiana na haya masomo ya pale nyumbani, ni njia ipi zaidi bora kwa yule mtoto hususan, maanake changamoto kuu ambayo imeshuhudiwa ni kwamba watoto hawana televisheni pale nyumbani, wengine hawawezi pata ile mitandao.
Naam.
Njia bora ni ipi ambayo itahakikisha kwamba kila mtoto anakumbatiwa wakati kama huu?
Naam, na hata wale ambao labda wana tarakilishi, wana vipakatalishi, wana televisheni, wengine wameshachoka kwa kweli. Ndio maana baadhi ya shule za binafsi sasa hivi wameacha kufunza sasa mada za mtaala. Sasa wameanza kufunza mambo kama vile public speaking, wameanza kufunza entrepreneurship ili kuweza kuwavutia wale watoto, kwa sababu wakati mwingine mwanafunzi inakuwa kwamba ile kwa Kiingereza tunasema ni monotonous, kuambiwa kwa mfano this one is called a flower, mambo kama hayo yanachosha akili.
Aha, naam.
Ndio maana baadhi ya shule za binafsi wameacha kufunza mada za darasani, wanafunza mambo mengine angalau kuweza kuwavutia wale watoto, kwa sababu hata wewe mwalimu wakati mwingine itafika mahali unaweza kuchoka. Kwa hivyo ndio kuna hilo pengo katika sekta ya elimu kwamba kuna baadhi ya wanafunzi sasa hivi wanaendelea na masomo, Wiki ijayo, wengine hata wameanza mtihani wa mwisho wa muhula wiki hii, watamalizia wiki ijayo, lakini kuna wengine mahali ambapo waliachia kule Machi, wakati shule zilifungwa Machi tarehe 13, basi hadi sasa hivi hawajapata elimu yoyote. Ni mapengo ambayo yapo katika jamii na ni mapengo ambayo kwa kweli nadhani umekuwa ni sisi wenyewe tumeweza kutunga ule usaha kwa sababu ya kutofanya maamuzi katika sekta ya elimu ambayo yanasaidia hawa wananchi ambao hawajiwezi. Ndio kuna hilo pengo na hilo pengo haliwezi likazibika sasa hivi, na ipo haja ya serikali kuhakikisha kwamba sasa hawa watoto wanapata elimu. Na katika baadhi ya shule, hata wajua baadhi ya shule wakati wanafunzi walisikia kwamba watakuwa wanarudia yale madarasa yao.
Madarasa.
Sasa walisema tunasoma ya nini sasa? Tunasoma ya nini?
Aha.
Kwa hivyo kuna wengine wanapoteza ile hamu. Lakini ndio maana nimesema baadhi ya shule za binafsi ambazo zinajiweza, ndio maana wameingia mambo ya entrepreneurship, public speaking au mambo tu ya talanta, ili wazazi waweze kutoa karo, kwa sababu katika shule za binafsi pia kuna walimu ambao hawajalipwa siku nyingi.
Aha.
Kwa hivyo njia rahisi labda ya kupata zile hela ni kuhakikisha kwamba wanatoa hizi mada ambazo ni nyepesi kwa mwanafunzi na zile ambazo zinamfurahisha mwanafunzi, ili mzazi pia alipe karo, huyu mwalimu wa shule ya binafsi alipwe. Naam.
Hivyo basi ni kumaanisha ya kwamba kunazo changamoto nyingi ambazo zinazidi kukabiliwa pale kupata yale masomo ya pale nyumbani. Na ningependa tuzungumze kuhusiana na jukumu la mzazi wakati kama huu.
Naam.
Kuna wale wanafunzi ambao wamekuwa wakifuatilia hayo masomo kama ulivyosema kupitia mitandao mbalimbali. Je, jukumu la mzazi ni lipi kwa mtoto wakati kama huu? Maanake pale shuleni kulikuwa na zile sheria kusema ya kwamba unapoamka saa 11 inabidi ya kwamba ufanye kazi kwa kiasi fulani kisha ukwende darasani. Mzazi pengine anastahili kufanya nini ili kuhakikisha kwamba anampa huyu mtoto muda wa kutosha wa kupata yale masomo?
Naam. Naam. Nancy, ni jambo la kufurahisha ama kuchekesha wakati mwingine watoto wanapokuwa nyumbani, unasikia mzazi zamani kabla ya corona, unasikia mzazi anamwambia yule mtoto labda amemsumbua yule mzazi pale nyumbani, alafu yule mzazi anamwambia yule mtoto, ngoja uone wiki ijayo unaenda shuleni. Kwa hivyo inakuwa kwamba anamtishia na shule, akijua kwamba kule shule basi atakuwa anaadhibiwa kwa kosa ambalo atakuwa anafanya. Yule mzazi anatelekeza ule wajibu wake wa kumlea mtoto. Na kuna baadhi ya wazazi nchini hata hawatengi muda wa kuzungumza na wale watoto pale nyumbani. Ikiwa wazazi wangekuwa na muda wa kutenga, wangekuwa wanatenga muda kuzungumza na wale watoto pale nyumbani, kuketi na mtoto na kuelewa matatizo ambayo anapitia, masaibu ambayo anapitia, ungekuwa unamsaidia kwa njia kubwa zaidi. Alafu wajibu mkubwa wa mzazi ni kuhakikisha angalau huyu mtoto anashiriki katika mambo mbalimbali. Ikiwa ni mzazi ambaye hajiwezi, pengine pale nyumbani ama kule kijijini, wanaweza wakaungana kuhakikisha wale watoto wanafanya jambo fulani. Ulisikia Waziri Magoha akisema kwamba walimu wanaweza wakaendelea kufunza watoto hata wakati wa corona kule kijijini. Kwa hivyo kuna mengi ambayo mzazi anaweza akafanya, na ni fursa nzuri sasa hivi, kwa sababu ukiangalia mtoto anakaa shuleni karibu asilimia 80 ya muda wa mtoto yupo shuleni, hasa wale ambao wanapeleka watoto wao pale shule za bweni wakiwa darasa la pili. Sasa unapata huyu mtoto hajuani hata na mzazi vizuri. Na kuna wakati mwingine nimeketi kwenye ile tunasema ni kamati ya nidhamu, disciplinary committee. Mzazi anakuja pale shuleni, na hasa hususan hawa wazazi ambao labda siku hizi tunasema ni .com parents na kadhalika, anakuja pale anaambiwa kwamba mtoto wako alifanya hili kosa. Mzazi anafoka, anasema my son, my daughter can't do that. Lakini sasa unapompa ushahidi ndio anasema what?
Aha.
Ulifanya hivyo? Kwa hivyo yule mzazi hamuelewi yule mtoto. Ndio maana wakati mwingine ni muhimu kwamba kuwa na kikao na yule mtoto. Wajua baadhi yetu jinsi ambavyo tulilelewa, hatukuwa tunaruhusiwa kuketi na mzazi ati mnazungumza naye katika meza moja. Haikuwezekana, lakini nadhani siku hizi ipo haja wazazi kuweza kuketi na watoto na kusikia yale ambao wanapitia. Kwa sababu visa vya watoto wengi kujitia kitanzi, chanzo ni kutosikizwa, ili kuweza ile tunasema kuongeza to vent out their frustrations.
Hivyo basi kwa sasa hivi wazazi watumie ule muda kuwafahamu watoto na vilevile kusuluhisha yale matatizo ambayo wanapitia badala ya kuyaacha kwa mwalimu.
Cha kushangaza wengine hata wamechoka, wanasema shule zitafunguliwa lini?
Aha.
Hata waliposikia waziri anasema mpaka Januari, Waliweza kuhuzunika sana. Naam.
Na wanaona ya kwamba ni jukumu la mwalimu kulea mtoto.
Wanaona ni jukumu la mwalimu kumlea mtoto. Na jukumu kubwa la kumlea mtoto ni la mzazi, kwa sababu ukimleta yule mtoto pale skuli, mwalimu labda ndio atahakikisha kwamba mtoto ana nidhamu, atamkosoa, lakini baadhi ya tabia za watoto zinatoka kule nyumbani. Mtoto ambaye amelelewa vizuri akienda shuleni hata anakuwa ni kama hidaya ama zawadi kwa walimu, kwa sababu walimu watakuwa wanampenda jinsi ambavyo amelelewa. Lakini utapata kwamba baadhi ya watoto ambao wanatoka katika mazingira ambayo kuna mazingira ya vita. Unajua kuna baadhi ya watoto kule shuleni wanapigana na wenzao. Ukijaribu kuangalia nyuma usuli wao, utapata kwamba nyumbani labda baba alikuwa anampiga mama, kulikuwa na vita. Sasa ule mtoto akawa anajua jinsi ya kuwasiliana ni vita na makofi. Naam.
Na bila shaka ni jukumu kubwa na ni changamoto kubwa kwa wazazi wakati kama huu. Na tukisalia kwenye hayo masomo hususan kupitia katika mtandao, ni kwamba kumekuwa na malalamishi kutoka kwa baadhi ya walimu ya kwamba kunao walimu ghushi ambao wamejitosa katika hiyo fani ya kuwafunza wanafunzi kupitia katika mitandao ya kijamii.
Naam.
Je, kama walimu ni kweli kwamba kuna hizo changamoto ambazo mmekumbana nazo, kumaanisha kwamba mtoto anapata yale ambayo anafunzwa pale si ya kweli, ama kuna ujumbe wa kupotosha, kuna ukweli kiasi lakini kuna vile masuala ya kupotosha pale?
Naam. Naam, ni kweli hata katika tasnia ya udaktari utapata kuna wale madaktari gushi, katika wanahabari pia utapata kuna wale wanahabari ambao hawajafikia viwango vya kuwa wanahabari.
Aha.
Nadhani hayo mambo yapo katika kila sekta, hata walimu. Kuna baadhi ya watu ambao wanajifanya ni walimu lakini kwa kweli hawana zile mbinu za kuwa walimu. Na hata kuna baadhi ya haya mambo yanafanyika kwenye mitandao. Nadhani ushawahi kuona baadhi ya viongozi hapa nchini anaenda kufunza kule kwenye mtandao, labda lile kosa likatokea. Wakati mwingine wajua, ni vigumu kwa sababu kuna mtoto ambaye huyu mtoto ana njaa. So mtoto apewe chakula na jirani yake utakataa. Wakati mwingine utakubali kwa sababu hauna uwezo, hauna ofa. Lakini ningependa kuwashauri hawa viongozi, ikiwa kwa mfano mimi ni mbunge na ningependa kuwafunza watoto, wacha nimtafute mwalimu, niende nizungumze na mwalimu Jasper. Mwalimu Jasper ni mwalimu wa Kiswahili. Nimwambie wewe njoo sasa, naomba nikuweke kwenye Facebook Live ama YouTube Live uweze kunifunzia hawa watoto, badala yangu mimi ambaye labda si mwalimu ama kwa sababu nina ushawishi wa hali ya juu naanza kufunza. Kwa hivyo anaweza akaajiri walimu wafunze wale wanafunzi. Naam.
Na kuna hili swala la wewe kama mwalimu pale shuleni unapofunza lugha ya Kiswahili, kuna zile sheria ambazo huwa unawapa wale wanafunzi. Pengine wanapoandika insha unawaambia kwamba usiandike insha aina hii na hii.
Naam.
Unapata ya kwamba katika shule nyingine mwalimu fulani ana mtindo tofauti.
Naam.
Lakini sasa hivi ni kwamba wewe kama mwalimu unatumia kwamba hautangamani na wanafunzi wako wote, kumaanisha kuna wale ambao sasa hivi wanafunzwa na walimu wengine.
Naam.
Changamoto ipi ambayo mtakuwa nayo ikiwa mtarejea pale shuleni ya kuwarejesha wale wanafunzi katika ile hali ya kawaida na kuwafanya wasahau yale ambayo pengine walikuwa wamefunzwa na ambayo ni ya kupotosha?
Naam, kwa kweli Nancy, utapata kwamba mwalimu anapokwenda chuo, wajua wale ambao ni walimu wanapitia mfumo sawa, wanafunzwa kwa njia sawa zaidi. Lakini utapata kwamba kuna baadhi ya walimu ambao jinsi umetaja wana mapendeleo fulani kwamba ikiwa unaandika kwa mfano composition unafaa uandike kwa njia hii, lakini unapata kwamba ukweli ni kwamba si njia hiyo jinsi alivyomfunza. Na unapata labda wengine ni walimu ambao hawana tajriba, ama ni mzazi ambaye alikuwa hapendi kemia na ameona kwamba mambo yamezidi unga, anaamua kufunza kemia na labda anaweza kumkanganya yule mtoto. Kwa hivyo kuna ule mkanganyo, lakini huo mkanganyo hurekebishwa baadaye na mwalimu. Kwa mfano mimi mwanafunzi akija na alikuwa amefunzwa mtindo ambao usiofaa, nitaweza kumwambia mtindo unaofaa ndo huu. Kwa hivyo hayo mambo hurekebishwa tu, japo mengine hayarekebishiki kwa sababu mengine huweza kushika kama sumaku akilini mwa mwanafunzi. Naam.
Naam, kwa hivyo basi ni kumaanisha ya kwamba mtakuwa na changamoto kubwa wakati ule ambapo utafika kurejea pale shuleni kumweleza mtoto ya kwamba mwalimu fulani alisema hivi lakini hali ya kweli ni hii.
Haitakuwa changamoto kubwa sana, haitakuwa changamoto kubwa sana. Maswala kama hayo hutokea tu kwa kiwango ambacho si kikubwa sana. Kwa hivyo ndio kuna wale ambao kutakuwa nao mkanganyo, lakini Huenda si utakuwa mkanganyo mkubwa sana. Naam.
Naam, bila shaka shukran sana kwa kauli yako. Tutakuwa tunazidi kuzungumza kuhusiana na hayo yote, lakini kwa sasa hivi mtazamaji, ni kwamba mazishi ya aliyekuwa rais wa Tanzania Benjamin Mkapa yanaendelea kwa sasa hivyo, na mtazamaji, kile ambacho unaona kwenye runinga yako ni kwamba wananchi wamejitokeza kutoa heshima zao za mwisho kwa mwenda zake, na hivyo basi ni shughuli ambayo inaendelea pale kutoka upande wa Tanzania, na ni picha za moja kwa moja ambazo tunazipata kwa hisani ya TBC. Mazishi ya mwenda zake aliyekuwa rais wa Tanzania Benjamin Mkapa yanaendelea kwa sasa hivi, na shughuli inayoendelea ni ya wananchi kutazama mwili wake, na bila shaka yanafanyika katika nchi hiyo ya Tanzania, na tutakuwa tunakupeleka pale na kukupa maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Lakini kwa sasa hivi mtazamaji, ningependa turejee hapa kwenye studio ambapo nazungumza naye Mwalimu Jasper Ondimu kuhusiana na masomo ya pale nyumbani wakati ambapo wanafunzi wanazidi kukabiliana na janga la virusi vya korona na wamelazimika kutumia mitindo mpya. Na pengine Jasper, tunapotamatisha tamrini ya Channel One, ningependa tuzungumze kuhusiana na elimu kwa ujumla. Wanafunzi wamekuwa na atiati, hawafahamu ya kwamba watarejea shuleni ama hawatarejea, na Rais Uhuru Kenyatta alitoa agizo kwamba waziri wa elimu afanye mkutano na washikadau ili wazungumze zaidi na kutoa mwelekeo. Je, unaona kwamba ni kipi ambacho kitakuwa tofauti katika mkutano huu wa sasa na mkutano wa hapo awali?
Kwa Kiingereza ninaweza nikasema kwamba let me be a pessimist. Wewe ni mwalimu wa Kiingereza.
Aha.
Pengine mimi sitarajii kwamba mambo mengi yataweza kuzuka kwa sababu walipopewa fursa kwa mara ya kwanza tuliona mapendekezo ambayo walitoa. Baadhi ya hayo mapendekezo ni mapendekezo ambayo watu wengi wanasema hayakufikiriwa vizuri. Kwa mfano unaposema kwamba watoto warudie mwaka ujao, baadhi ya wataalamu wanasema kwamba kuna mbinu mbalimbali ambazo unaweza ukatumia kuhakikisha wale watoto warudi madarasa yao, lakini wanajiunga na darasa jingine, alafu yale ambao walikuwa wanasoma wayafanye kule mbeleni. Kwa hivyo tunasema kwamba kwa Kiingereza there was no eureka moment, alikuwa tu ni mambo ya kawaida, na hata sasa hivi huenda tusitarajie mengi ambayo yatazuka kule, lakini natumai kwamba Profesa Magoha ataweza kufanya utafiti wake vizuri, aweze kushauriana na wataalamu mbalimbali wa elimu ili waweze kumpa ushauri unaofaa. Alafu pia tunapozungumzia wakati huu wa corona, kuna hawa walimu ambao wanafanya kazi, nikiwemo mmoja wao, wanafanya kazi katika shule za binafsi.
Naam.
Walimu hawa umeona kwenye mitandao, vyombo vya habari, hata hapa KBC wakipiga kelele wakisema tusaidieni, sisi hatujalipwa tangu mwezi wa tatu. Au walimu hadi sasa hivi hawajalipwa mshahara. Wengine wameweza kuondolewa kutoka mahali walikokuwa wanaishi. Wengine hata wameamua kufanya kazi ambazo yani mwanafunzi akikupata unafanya atashangaa sana, wewe ni mwalimu na unafanya hii kazi, na ulikuwa unaniambia kwamba education is the key to life. Kwa hivyo hawa walimu pia kuna haja ya najua kuna yule CAS wa education Zack Kinuthia alisema hawa wa serikali kwa board, wale wafanya kazi kwa board ambao hawajaajiriwa na serikali, lakini wanafanya kazi kwa board watalipwa. Kuna hawa wa shule za binafsi ambao hawajalipwa. Kwa hivyo ipo haja pia ya serikali kuwafikiria. Nilimuona mwalimu fulani, mwalimu mkuu ambaye alikuwa mwalimu mkuu wangu zamani akisema kwamba ikiwa kila Mkenya atatoa tuseme shilingi 100, hawa walimu waweze kusaidiwa, itakuwa ni pesa nyingi kuwasaidia hawa walimu. Kwa hivyo wanazidi kuumia, na ipo haja ya serikali kuweza kuhakikisha kwamba angalau hawa walimu wanapewa pesa kidogo za matumizi za kuweza kujikidhi. Alafu pia hawa walimu iwe ni funzo kwa walimu, hata si walimu peke yake, kila mtu, hata nyinyi ambao mpo katika sekta ya wanahabari, kwamba ipo siku labda mambo yatabadilika jinsi ambavyo hukujua. Zile hela kidogo ambazo unapata, ekeza mahali fulani, anzisha biashara fulani, ili pale ambapo mwajiri atasema naomba uondoke, ama pawe na korona nyingine, isiwe kwamba ni fursa ambapo sasa inaonyesha kwamba unajuta laiti ungalijua. Kwa hivyo ipo haja yetu walimu katika shule za binafsi za umma, ile pesa unapata kidogo, ekeza ikusaidie siku za mbeleni.
Bila shaka. Naam, asante sana kwa kauli yako Mwalimu Jasper Ondimu. Bila shaka tumezungumza mengi na natumai kwamba wazazi na vile vile wanafunzi wamepata kufahamu tu jinsi ambavyo umuhimu wa masomo ya pale nyumbani na vile vile wale ambao hawakuwa wamewekeza Wamefahamu ya kwamba itakuwa muhimu katika siku za usoni ikiwa kutakuwa na janga, mtu awe tayari kwa upande mwingine.
Naam.
Hivyo basi, shukran sana kwa muda wako na mtazamaji, kufikia hapo tunafika kwenye tamati ya tamrini ya Channel One. Shukran sana kwa wote waliotazama. Naitwa Nancy Okware, mfasiri wa lugha ya ishara ni Lucy Mwaura. Lakini kabla ya kuondoka, mtazamaji, ningependa tu kukuacha na taarifa kutoka katika kaunti ya Mombasa ambapo naarifiwa kwamba gavana wa kaunti hiyo Ali Hassan Joho amefungua soko kubwa ambalo linaweza kuwastahimili ama kuwa na wateja ama wafanyabiashara 86, na hivyo basi taarifa hiyo tutakuwa tunaipata kwenye taarifa zetu mwendo wa saa 7 kamili, ambapo tutakuwa tunapata mengi zaidi kwa lugha ya Kimombo. Lakini kwa sasa hivi naondoka, tukutane tena hapo kesho.